Habari za wakati huu. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, mama wa kushirikiana na viumbe mbalimbali wakiwemo majini wazuri, majini waheri. Ni viumbe ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia wamepewa uwezo mkubwa na pia wamepewa baraka, wameishi umri wa miaka mingi kuzidi kiumbe yoyote au kuzidi binadamu. Kwa hiyo jini mdogo anaishi miaka 3000, 4000, 5000 kuendelea. Dr. Mama Kavumo, ndo maana tunasema ni aina ya viumbe ambao wamejahaliwa. Lakini katika viumbe hao muweze kutambua kwamba kuna wazuri waheli ambao wanafanya ibada na pia ni waheli wanashirikiana na binadamu. Lakini pia katika hao hao majini wapo waliolaaniwa na ndio wakawa majini wabaya ambao wanashirikiana na wachawi, wanasababisha matatizo, wanasababisha tafrani katika dunia. Lakini pia Mwenyezi Mungu akatujalia pia kuja kupambana pia na hao majini au viumbe wabaya. Kwa hiyo naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Karibuni sana. Siku ya leo nataka nikupe elimu au nataka nikupe faida. Nataka nikupe elimu au nataka nikupe faida. Tumeumbwa na viumbe vingi sana, vidogo na vikubwa. Nataka nikupe elimu ya kiumbe mdogo, lakini kiumbe huyo mdogo au tunasema mnyama huyo mdogo amepata, au mdudu huyo mdogo ambaye amebeba baraka, amebeba maono, amebeba mafanikio, lakini pia tunasema amebeba baraka nyingi sana. Na unapomuona mdudu huyo, na kuomba tafadhali sana, kama ni unamuona nyumbani kwako, kwenye biashara yako, kazini kwako, basi usimuue. Unapomuua mdudu yule, tambua unaua baraka. Na kama utapendelea kumuua mdudu huyo, basi tambua utakuwa ni mtu ambaye utaandamwa na shida, utaandamwa na nuksi, utaandamwa na mifungo, kwa sababu baraka umeziua. Ina maana unapoua baraka, tambua unakaribisha umaskini na kuwa mtu ambaye unakuwa ni mtu ambaye unaandamwa sana na majanga majanga au mazila mazila. Kwa hiyo Dr. Mama Kavumo niko hapa kwa ajili ya kukupa elimu. Leo nataka nikupe faida ya mdudu mdogo anaitwa vunja chungu. Huya vunja chungu tunasema ni aina ya mdudu mdogo. Wale wanaojua panzi, wanaojua senene, aina ya mdudu huyo yuko katika maumbile tofauti, yuko katika maumbile yake tofauti, anaitwa vunja chungu. Sasa aina ya mdudu huyu unapomkuta nyumbani kwako, unaweza ukashangaa nyumba yako ni nzuri sana, lakini ukawakuta wadudu wale ndani. Unapomkuta mdudu yule ndani, basi tafadhali usimuue, kwa sababu yule mdudu amebeba baraka nyingi sana. Anapokuja nyumbani kwako, tambua amekuja kukuletea baraka, amekuja kukuletea mafanikio, au amekuja kukutabiria. Mara nyingi wadudu wale tunasema ni watabiri. Tunapozungumzia watabiri, ila hatabiri vitu vibaya, anatabiri baraka, anatabiri mafanikio. Ukimuona mdudu yule nyumbani kwako, tambua kama ni mtu ambaye una jambo zuri linategemea kutokea kwenye maisha yako. Ukimuona vunja chungu nyumbani kwako, tambua utapata pesa. Kama ni mtu ambaye uko ni mwajiriwa, basi tambua utapandishwa cheo kazini. Unapomuona vunja chungu nyumbani kwako, tambua biashara zako zitafunguka. Unapomuona vunja chungu nyumbani kwako, amekuja kukuletea baraka. Ina maana kiuchumi utapata faida sana. Kama ni kwenye biashara, mambo yako yatafunguka. Kama ni kazini umeajiriwa, basi mshahara wako utapanda. Ila pia kama kuna watu unawadai, basi tambua watakulipa. Lakini pia kama ni mtu ambaye uko kwenye uchumi, basi tambua utafungukiwa zaidi au utapata pesa zaidi. Kwa hiyo unapomuona vunja chungu nyumbani kwako, amekuletea neema, amekuletea mafanikio, amekutabilia baraka, neema na mafanikio. Huyu anaitwa vunja chungu. Lakini katika huyo huyo vunja chungu, unapomkuta nyumbani kwako vunja chungu yule amekufa, ukiona nyumbani kwako ameingia vunja chungu, lakini vunja chungu yule amefia nyumbani kwako, tunasema ni mdudu wa baraka. Tunasema ni aina ya mnyama mdogo, hatuwezi tukamweka kwenye kundi la ndege Au la nini tunasema ni mdudu mdogo. Sasa vunja chungu huyo ameingia ndani kwako kisha akafia nyumbani kwako, tunasema tambua nyumba yako inakuwa ina uchawi. Ukimuona vunja chungu ameingia nyumbani kwako, kisha vunja chungu yule amekufa katika nyumba yako, basi tambua nyumba yako ina uchawi au nyumba yako imetupiwa majini mabaya, ambao majini hao wanaua riziki, wanapoteza kipato, wanasambaratisha uchumi, wanafunga usifanikiwe. Kwa nini nazungumza hivyo? Vunja chungu ameleta baraka, amekuja kukufungulia heri, amekuja kukuletea mafanikio. Kama huna kazi, ukimuona vunja chungu nyumbani kwako, basi tegemea utapata kazi. Kama biashara zako zimekuwa haziendi sawa sawa, ukimuona vunja chungu nyumbani kwako, tegemea vifungo vyako vyote vitafunguka, kwa sababu vunja chungu amebeba baraka, amebeba neema, amebeba nguvu ya mafanikio katika mnyama huyu mdogo. Lakini anapoingia, anapoleta baraka, kisha mnyama yule akauliwa, ina maana kuna vitu vibaya ambavyo vinaua riziki, vinaua mafanikio, vinaua mambo yako ya maendeleo. Kwa hiyo mimi Dr. Mama Kavumo ni bingwa wa tiba za asili. Kwa hiyo kama una mnyama ndani kwako ambaye ni vunja chungu amekuja kwako, usimuue. Muache akae kwenye nyumba yako mpaka hatimaye atakapoondoka yeye mwenyewe. Na mara nyingi mnyama huyo anakuwa haondoki mpaka kusudi lake lililoingia lifanikiwe. Lakini utakapomuona vunja chungu amefia ndani kwako, basi moja kwa moja tambua hapupo salama sehemu hiyo. Kwa hiyo vunja chungu amekuja kukutabilia, na ule uchawi ambao umemuua vunja chungu, kile kitu kilichomuua vunja chungu, tambua kitakuja kuua kazi yako, kitaua uchumi wako, kitapoteza utajiri wako, kitapoteza ndoa yako, kwa sababu sehemu iliyopo sio salama. Kwa hiyo naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Jamani, wanyama, ndege, wadudu wadogo, kila mnyama ameumbwa kwa kusudi lake, isipokuwa wanyama wale wana siri nyingi za dunia kuliko binadamu, na ndio maana wao hawazungumzi, hawaongei. Kwa hiyo anapokuja nyumbani kwako, amekuja kukutabilia, amekuja kukuelekeza jambo, amekuja kukuletea taarifa. Na mara nyingi kutokana binadamu hajui namna ya kuhusiana na wale viumbe, basi anakuta anawazuru, anakuta anawaua, anawakuta anawafanyia vitu visivyo sawasawa. Sasa Dr. Mama Kavumo niko hapa kwa ajili ya kukupa elimu na mwongozo. Vunja chungu ni mdudu, ni mnyama mdogo, lakini ni mdudu mwenye faida nyingi sana. Unapomwona nyumbani kwako, unapokutana naye, usimdhuru. Na mara nyingi wadudu hawa huleta taarifa mbalimbali, lakini vunja chungu hao wako kwa matabaka. Wakati mwingine nitakueleza kila vunja chungu anakuwa na utaratibu wake au anakuwa na ishara zake. Kuna vunja chungu mwingine ukimwona nyumbani kwako analeta baraka kama huyo, lakini kuna wengine wanakuletea taarifa tofauti tofauti. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Usiache kusubscribe, usiache kulike katika channel yetu ya Dr. Mama Kavumo. Karibuni, asanteni sana.